Karibu Tuzo Online.
Kuona leo wenzao wanaposhangilia ubingwa haikupa kidogo pressure kuona mnakosa vitu vizuri?
Tulikuwa Arusha. Tulikuwa Arusha.
Kwanza hatukuwepo. Sisi tulikuwa Arusha kwenye mechi yetu. Na tuliambiwa kwamba ndege itakuja mpaka huko kutua, lakini hatukuiona helikopta, kwa sababu hayo mafuta yenyewe nasikia yalikuwa yanavujisha oili.
Tusubiri
Oili ilikuwa inavujisha.
Nilisubiri helikopta kwa hamu.
Si ndo tungekuja tuione, wanapitisha, wamesema watakuja.
tuione wanapitisha.
Sisi tukaisubiria hatukuiona, alafu tukasikia tetesi kwamba ilikuwa inavujisha mafuta.
Picha uliziona lakini mtandaoni.
Picha niloiona kiukweli kabisa, ukweli ya moyo wangu, nimeiona ile ndege inatua uwanjani, uwanjani kukiwa hamna watu, pako empty kabisa. Ile niliiona. Umeona? Alafu sasa hiyo paredi wao walishasema mavumbini hawatembei. Sasa wakiwa wanatufuatisha sisi tunavyofanya hamasa, ndo wanaiga hivi. Ndo wanaiga hivyo. Sio mdogo mdogo ndo sana. Waliingia mpaka kwenye jogingi, kwenye nini. Bado tu sasa hivi na wao waseme tunaenda kuzindua bichi soka. Wanaona aibu tu. Wanaweza wakasema tunaenda sigara pale nini mechi za mai. Hayajatimia. Umeona? Tumeanza toka ligi haijaanza, si ndio? Tumekwenda, malengo yalikuwa ngao ya hisani, mimi nimetia mfukoni nayo sasa hivi hapa nilipo mfukoni mwangu. Umeona? Lakini kuja katikati tumekwenda tumepata tena na iliyokuja imejijia tu. Tukasema pia tukaongea na nyie tutaenda kuichukua. Kombe la Muungano tumekwenda tumechukua, nimetia tena mfukoni mwangu. Uko kwingine kuna sehemu nimefeli. Na kwenye kufeli kwangu nyinyi mlikuwa mnajua nyinyi wenyewe kwa nini mimi nafeli. Actually kiukweli kuna wachezaji walikuwa wapambani vile tunavyotaka. Ndio maana hata alivyoikamata timu Juma Mgunda, mimi nilidiriki kusema kwamba Benchika alikuwa ananifelisha. Kwa sababu niliwaona wachezaji wenye hali, wenye kasi, unawaona wanacheza mpira wa haraka haraka, nimewaona. Na Mgunda kakamata mechi zake 9 nadhani hajapoteza hata mechi moja. Kwa hiyo naamini kama tungeanza na Mgunda tokea mzunguko ule uloisha kuja hivi leo nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo tumeona kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa wakijitoa jasho na damu. Umeona kama tulivyosema hapa kwenye Simba Queen kuna wachezaji wanajitoa sana. Tukamtaja Aisha Mnunka, lakini tukawataja Kalazoni, Shikangwa, wachezaji wengi wanaojitoa. Ndio maana unaona leo Simba Queen inapata mafanikio. Kwa hiyo ina maana kwenye Simba kuna wachezaji walikuwa wajitoi. Sasa tunakwenda kwenye dirisha la usajili na hakika sasa tutaenda kuboresha, kuwaondoa wale wasiojitoa na Simba na kuleta wengine ambao watakaweza kuipambania Simba kwa hali na mali. Kwa hiyo hiyo ndo swali lako nimelijibu hivyo.
Bwana
Twende tuacha, usiogope kuuliza maswali. Niulize chochote unachokijua.
MZARAMO, ulikuwa unasema kila msimu unatuambia kwamba upande wa pili unamsajili Chama alafu anacheza kwenu, wanamsajili Chama alafu anacheza kwenu, lakini msimu huu ni kama vile wamepania na inasemekana kwamba huenda sasa ile mkataba wa awali utakuwa kwenye mazingira gani kama ukija kuona posta imepandishwa kwamba Chama tayari ni mwana Yanga?
Shabani hapa ametoka kuongea. Mchezaji anayotakiwa na Simba lazima atasajiliwa Simba. Kwa hiyo hao wanaomsajili kwa magazeti kila siku basi itakuwa hivyo hivyo. Sasa hizo zinakuwa ngonjera, kwa sababu kama unasema mwenyewe walikuwa kila wakati wanamsajili alafu achezi. Wanamsajili hiyo wa awali hata we nadhani hujauona. Sijui kama walikutumia picha ukauona. Ina maana hujauona. Kwa hiyo ina maana sisi kama Simba kama tunamhitaji Chama aendelee, basi Chama ataendelea. Kwa hiyo ina maana huo wa awali na nini mie sijui, nitakuja kuamini uniulize swali hilo nikishamuona Chama wanamtambulisha kama walivyomtambulisha Jonas Mkude au yule walomtia kwenye jeneza Zanzibar, Ahmada.
Ila kama muda wake umeisha.
Hapo nitakuwa ni sasa tuongee lugha hiyo. Lingine msiogope, ulizeni zote leo.
Sawa. Sawa.
MZARAMO nipo, wote watauliza, wote. Mimi ndo MZARAMO wa Simba bwana.
Sawa.
Haya, twende nani Mavara alete habari.
Sawa. Msimu huu mmekosa kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa, mpo kwenye kombe la shirikisho. Azam FC na Yanga ndio ambao wako kombe la klabu bingwa. Nadhani kuna test na inakosa, yaani kwa nyie kukosa kushiriki kwenye klabu bingwa, kwenye michuano ya klabu bingwa.
Na mashaka makubwa sana nao wanaokwenda, sijui kama hata kwenye hatua ya makundi watafika. Unajua wakati Yanga anacheza na Simba kila mtu anakuwa Anajitoa kwa ajili huyu mwenzangu asije akafika yeye robo, mimi nikaadhirika. Hivi hapo nyuma alikuwa kila akiingia, ilikuwa tukienda huko nyuma huko tulipokuwa tunatoka, wote tulikuwa sisi ndo tunabeba timu nne. Alafu tunakwenda. Kwa hiyo sasa ilivyokuwa tunakwenda, ilikuwa tunakwenda kwa uzito tofauti. Ina maana kama Isa na Mpepeche na Twa Rubaki Duku, uzito tofauti. Yaani sisi tulikuwa na uzito mkubwa kuliko huu mwingine. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda hivyo. Kwa hiyo alivyoona kajibeba na yeye, kwa hiyo akawa anajaribu, ndo vile tukaenda, lakini yote tukaishia robo finali. Kwa hiyo kwa kwenda peke yake sasa hivi sidhani kama anaweza kuruma meno akaweza kufika hata makundi au robo finali. Nina mashaka. Anaweza akafika, lakini nina mashaka. Testi kule itapungua. Sasa hivi testi yetu si Azam sasa si ngumi moja tu chali bana. Si ngumi moja tu kama wanamwita yule bondia sugu nani mwenye pengo?
Andonga.
Sio Mandonga mwenye pengo. Habibu Pengo. Ngumi moja tu chali. Kwa hiyo sidhani kama ataweza. Na alikuwa na timu nzuri. Bora mwenzake Singida akajitahidi kidogo, kajipapachua papachua, kaenda kutoka ile yakayaka. Lakini yeye wapi bwana, sijui ana bahati mbaya gani. Amesajili vizuri, hamna kitu.
Mtaalamu, sasa hivi naona uko kwenye kombe la Lusa, kombe la waliofeli, kombe la watu walioshindwa.
Wao walilipikia na pilau, walichinja na ng'ombe. Kwa hiyo na mimi nitachinja ng'ombe. Huko huko nilipokuwepo ndo Mungu kanipa hilo fungu kwa kipindi hichi. Kwa hiyo wala sikai nikasema sijui mimi nani, nipo kwenye hiyo hiyo luza. Wao walishangilia mpaka walipofika. Mimi itikadi yangu sasa hivi kama viongozi wangu watasajili vizuri, usajili uliotukuka kama tunavyowapigia makelele, washabiki wa Simba wanahitaji nini? Wakisajili vizuri, nakwambia lile naenda kulichukua. Na mimi kama ninavyosema, Simba ndo inayotengeneza barabara. Ukishatengeneza wengine wanafata. Role model wetu wanakuwa wanatuiga sisi tunafanya nini. Kwa hiyo kama watakuwa wanakuja basi na waje, lakini mimi na mikakati yangu, labda Mungu akutaka niwe kule, nikalichukua ili kombe niweke kabatini.
Dula, na maswali mawili kwako.
Karibu sana.
Swali la kwanza, baada ya ligi kutamatika, kwa maana msimu huu ulipoisha, kwenye peji ya Yanga waliandika kwamba mtani, kama unataka kujifunza chochote namna ya kufika fainali ya kombe la shirikisho unakaribishwa pale Jangwani. Wewe kama mwana Simba uko na Simba yako toka muda mrefu, hiyo ya kwanza umeichukuliaje? Hilo la kwanza.
Si nianze na ili kujibu alafu utaleta lingine.
Ngoja sawa.
Usinibabatize maswali mengi nikapoteza. Maana ili ulivyolisema tu mimi tayari majibu yapo na we mwenyewe yapo kichwani mwako. Sema basi mimi nilishacheza fainali nimefika na rais wa TFF Wallace Karia alizungumza, lakini waziri wa michezo alizungumza kwamba Simba ilishafika fainali
Unakaribishwa kujifunza.
Rais wa nchi naye alizungumza.
shirikisho, na rais wa nchi alizungumza. Kwa hiyo ina maana kwenye kule yeye ndo kafata ile njia, kaja kujifunza kwangu. Kama unataki cha kale unataka kipya, hiyo utakuwa lingine. Lakini ili ujifunze lazima mwalimu wako awe kakufundisha nini. Mwalimu unajua anakuwa wa kwanza kuelewa, alafu we unafuata maamuma. Kwa hiyo mimi nilishapita huko, nikaja angechukua ningesema kweli inatakiwa nikajifunze kwake, lakini hakuchukua. Kama yeye anavyojifunza na kwangu kujifunza robo finali. Naomba swali lako la pili, umesahau.
Sijasahau, hapo hapo limeongezeka swali jingine.
Haya, twende la pili. Karibu.
Nyinyi mlizindua jezi zenu hizi za msimu uliotamatika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, lakini wao baada ya kuchukua ubingwa wao wakaandika ni muda sasa wa kupandisha kitu cha maana kwenye mlima Kilimanjaro, na tuliona picha wakiwa wamepeleka kombe lao kwenye mlima Kilimanjaro. Hilo la pili. Lakini kuna swali lingine ni kwamba Yanga pamoja na Azam wanacheza fainali ya FA hapo kesho pale visiwani, kesho kutwa hapo visiwani, tarehe 2 visiwani Zanzibar.
Tarehe 2.
Lakini ni kama wameungana hivi, wamekuwa kitu kimoja, wanawazobeeni ninyi kwa kushindwa kufuzu kwenda hatua ya klabu bingwa barani Afrika.
Okay. Tuanze kwanza la Kilimanjaro. La Kilimanjaro kama ninavyokuambia, sisi tunatengeneza njia, mipango na mikakati ya jambo zuri. Kama na wao wanapeleka kombe lao wakati sisi tunapeleka kibegi, walianza oh, hilo jambo gani la kibegi, lakini ndo kilitrendi. Na tulivyotoka kwenye kile kibegi, zile jezi na kile kibegi, kile kibegi nakumbuka alinunua Selemani Madijapa, sijui milioni 5, Sale Madijapa alinunua kutoka Arusha, huyu rais wa mashabiki Arusha, sijui milioni 5 kibegi peke yake. Jezi zikauzwa nyingine mpaka milioni 12, 13 nini. Sasa na hao wakauze kombe. Hiyo ni hiyo, sio? Swali lake lingine lilikuwa lipi?
Mapinduzi.
Kwenye mapinduzi. Wakiungana sawa na waungane, sisi hawawezi kutucheka. Amepita hapa Shabani amesema hadi sasa hivi Sisi tuna makombe matatu, lakini la nne tunaenda kulichukua kule Simba. Lakini kwenye hizo timu na wao timu yao ipo. Kama Azam ana, lakini hata angekuwa nayo asingeweza kufikia moto wa Simba Queen. Kwa hiyo tunaenda kutimiza makombe manne. Yule kule kachukua moja, yule Azam ana hata moja. Kwa hiyo waende kule aidha wakagawane, ampe yule awe na mawili au na yule achukue moja awe na moja na yeye aambulie moja. Simba tubaki na makombe yote ambayo tulochukua. Kwa hiyo sisi wakiungana wala haina shida. Na Mungu akijalia tunaweza kwenda kuangalia wanapoungana wanaungana vipi.
Kalamu, sasa hivi umemkubali au umekubali kazi anayofanya Msomali wa Magoroto? Ake ulimzungumzia kipindi fulani hivi kwamba kazi zake ulikuwa unaangalia mwisho wa msimu itakuwaje.
Vizuri, Msomali wa Magoroto mbadhirifu sana. Wallahi wa billahi, mbadhirifu mno. Wewe umeona kuna watu wanapewa kadi leo, kesho, kesho kutwa kadi inafutwa. Refa anachezesha leo anafungiwa. Ana nani? Kwa hiyo yote ni kazi ya Magoroto, Msomali wa Magoroto. Tumeona timu pinzani, unaona goalkeeper anaachia na nini nini, yote ili mradi tu aweze kupata kile alichokipata. Kwa hiyo wala sibishi.
Dula,
Ubadhirifu umemsaidia na ubadhirifu.